Tujue mambo yanakuwa namna gani. Munai Jenerali, tuingie ndani ya swala kuu.
Mhm.
Kuna huyu jamaa ambaye anaishi Uarabuni na amekaa Uarabuni kwa kipindi kirefu sana.
Yeah. Mhm. Yes. Yes.
Wazazi wake wanaishi hapa nchini Kenya.
Mhm.
Sasa wazazi wamekaa hivyo, wakaangalia jamaa haoi ala, ama hawajawapatia zile taarifa ya kwamba labda kashapata mchumba ama anapanga, labda ni hapa Kenya ama kule Uarabuni, anaweza kuwa mpata Mwarabu mwanangu pale pale Riyadh, Saudi Arabia.
Ama anapanga. Mhm. Mhm. Aha.
Ushaona bwana? Lakini sasa ikafika point ambapo kwamba akajisikia mwili umeonekana kwamba mimi ni mtu mzima sasa hivi na I can settle na niweze kutengeneza familia yangu.
Mhm. Yes.
Basi akawataarifu wazazi wake nyumbani, akamwambia jamani, hapa Uarabuni mimi sioni kama naweza oa hapa.
Mhm. Mhm.
Mimi nataka kuoa nyumbani.
Yes.
Na nyinyi ndio mko karibu na hao watu, mko karibu na kina dada.
Mhm. Aha. Kabisa.
Tafadhali naomba mnitafutie mwanadada mzuri, mwanadada mrembo, mwanadada ambaye ana tabia nzuri, alafu mimi nikija basi hakuna mambo mengi mwanangu, naja tufunge ndoa.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani afanyiwe kila kitu kwa ground, afanyiwe kazi ya ground.
Yes.
Yeye akikuja ni ndoa. Jamaa wazazi wakaridhia. Na unajua mitaani mitaani huwa kuna, unajua wazazi wanajua kile kijiji cha kina Munai kile, wale ni wachawi, wako na sifa za uchawi, hapana, usiende pale.
Mhm. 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 Yes, pale usiende.
Pale kwa kina Kawawa pale unaweza pata mke.
Pale kwa kina Pablo
Pale kwa kina Pablo usijaribu kabisa.
ni wezi, wachawi,
Ni wezi. Hapo hata usijaribu kwenda.
warogi.
Sasa wazazi unajua wanaelewa kama unavyojua setup ya ushago.
Mhm. Mhm.
Sasa wakaangalia wakasema kwamba tu kuna msichana fulani kwa ile boma.
Mhm.
Kaenda kweli, wakafanya bidii, wakaongea na wazazi, wazazi wakaridhia.
Mhm.
Mpaka akatumiwa picha nini nini.
Mhm.
Yule jamaa akaambiwa ushapata msichana.
Yes.
Sasa siku jamaa sasa anakuja, akatangaza tarehe, mimi naja.
Mhm.
Jamaa akapanda ndege kutoka Riyadh, Saudi Arabia, pap, kafika Kenya.
Fika na Marial.
Kafika bwana akiwa na marial, pesa zake nini na nini, ameweka pesa zake anakuja kufanya harusi.
Mhm. Zingine amechange dola.
Lakini amechange dola.
Mhm.
Sasa kufika kamwacha niingie kwenye mkahawa kidogo, niingie kwenye base pale kabaa kidogo, twanga zangu mbili tatu.
Mhm. Piga mbili tatu. Mhm.
Katika zile harakati akafika akaona mtoto pale, msichana mrembo amekaa pale, akamwambia oya, si uje ujiunge hapa.
Mhm. Mhm.
Akakaa katika zile harakati, rai kazini nini na nini.
Nam nam.
Akamwambia bas, kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu tumeonana na tumeongea.
Mhm. Mhm.
Mimi naenda zangu nyumbani. Kufika nyumbani kesho sasa mtoto analetwa, msichana aje atambulishwe ni yule yule ambaye alikutana naye wapi?
Hapo kwa ba.
Hapo kwa bar.
Hapo sasa.
Kizungumkuti ndio hapo tayari, wazazi washaongea, washaelewana. Wewe ulisema utafutiwa, ushatafutiwa.
Mhm.
Wameenda kwa nyumba kwa wazazi wa msichana wakatangaza.
Yes.
Sasa msichana analetwa, wewe ni yule yule wa jana mwenye alikuwa naye kwa bar.
Unaona ni ule ule. Mm.
Ndio huyu amekuja.
Hapo ndio unaambiwanga wewe.
Tayari tabia zake ushazijua na tabia zake ashakujua wewe.
Mhm. Alafu umeletewa mtu kama huyo sasa ndio bibi.
Wewe ndio bibi. Sasa tufanye namna gani? Kwa sababu ni utambulisho, ile inaitwanga aje ile introduction.
Ah, hiyo nayo.
Utaenda Munai, wewe kama ungekuwa mwanamume utafanya namna gani?
Ah, hapo siwezi. Ndio naambiwanga kuja ujitafutie mtu, mambo ya kutuma wazazi wakutafutie msichana.
Yes, achana nayo.
Msichana sio ng'ombe ama mbuzi. Nitafutieni mtu mrefu, mtu ako na figa, mtu ako.
Lakini kitambo si watu walikuwa wanatafutiwa na walikuwa na actually ulikuwa unashikwa ukienda mtoni kuchota maji, unasikia papo ushajakuliwa tayari.
Hiyo ni kitambo. Yes.
Na unafichwa hata uonekani.
Kwanza ningeomba Mumbuni, ningekuwa hizo enzi ningewaoa. Hakuna kuongea mambo mingi. Yes. Unafuata jarida ukiona ndio huyo. Shika mtu, toka naye teke. Kesho naotea Tina. Kesho kutwa Zelika wewe.
Kesho kutwa Seli.
Kesho kutwa ndio Christina Jambo. Hizo siku
Sasa msikilizaji, tunauliza jamaa ako katika njia panda anafanya namna gani
asiingie hapo hiyo maneno. Uzuri hata ni Mungu alimuonesha. Ukajua mtu design yake ni gani. Unajua pia wazazi hawajui mtu. Wanatafutia tu mtu tu ule msichana ni mrembo, wanamuonaga lakini
Ngoja sasa, utaambiaje wazazi? Wewe utakubali, utaambia wazazi kwamba huyu nilikuwa naye jana?
hapana. Utawaambia tu yani ucheze kama wewe uambie tu huyu kuna vile hapana roho yangu ita.
Utaihandle namna gani? Haitaki.
Si lazima uongee mambo mingi ati oh nilipatana na yeye jana ikakuwa story mingi. Ah, huyu kuna
0722200730 0733 330015 0110 0 01 10015 082. Radio Citizen, hello.